Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu maombi. Eh. Ah.
Ukitaka kuisimamisha unasimamisha juu, unasimamisha simu hivyo, alafu unasimamisha bora dakika
Sawa.
Kidogo tu na unakata.
Yesu, Yesu, wewe ni Ebeneza. Yesu, Yesu, wewe ni Ebeneza. Yesu, Yesu, wewe ni Ebeneza. Yesu, Yesu, Ebeneza. Yesu, Yesu, wewe ni Ebeneza. Yesu, Yesu, Ebeneza. Yesu, Yesu, Ebeneza. Yesu, Yesu, wewe ni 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 Ebeneza. Yesu, Yesu, pokea sifa, pokea sifa na heshima. Pokea sifa, pokea sifa na heshima. Pokea sifa na heshima. Pokea sifa na heshima.
Katika anga hili najua kuna misingi ya kishetani iliyopandwa na watu waliotangulia, kuna misingi ya kimapepo, na leo tumekuja kwa jina la Yesu, nataka tuangushe kila misingi ya kishetani, kila misingi ya uchawi, kila misingi ya ushirikina, kila misingi ya mikono, tunaziharibu sasa, tunaziharibu sasa, tunaziharibu sasa, tunaangusha kila ngome, kila ngome za kimapepo, kila maroho za utumwa, kila maroho za utasa, kila maroho za kila maroho za ulevi, unakutenda nyara, roho za maji, unaitenda nyara, kila maroho za usharati, jioni ya leo, unaitesa nyara, hatimaye unaziharibu, kwa jina la Yesu, unaziharibu katika jina la Yesu. Tangaza jioni ya leo, kuna mtu unafungua, kuna mtu unaweka huru, kuna mtu unaponya.
Nataka niseme na moyo kwa muda mfupi sana ambao Mungu atatuwezesha. Nataka nikwambie kwamba kuwa makini sana, kwa sababu natumia dakika chache sana kuleta silaha ambayo inaweza kusaidia maisha yako yote mpaka uende katika ufalme wa mbinguni. Hasa chukua tu nafasi ukatege sikio lako, ukaambie Mungu ya kwamba nitengenezee hazina ambapo neno hili likiingia likaweze kunifanya mambo yangu ibadilike kuanzia sasa. Haleluya.
Amen.
Majina yangu kwa wale ambao tumekutana hapa niita APOSTLE NICODEMUS, nimesaliwa Bungoma hii katika mji wa Kimilili. Nimekuja hapa kwa kuongozwa na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la Mungu. Neno hili pia ambalo niko naleta mahali hapa, tumekuwa na neno tunaendelea nayo huko kanisani. Kama uko na simu kubwa, wakati umepata bundle, unaenda YouTube, andika tu APOSTLE NICODEMUS. Mafundisho haya yote tunayachukua tunaweka online ili ya kwamba mtu mwingine ambaye hayuko hapa pia akaweze kupata neema sehemu yake aichukue. Haleluya.
Amen.
So wakati umepata bundle pia unaweza kurudia ujumbe huu na ukaweze kupata ufunuo zaidi ili kusaidie kuweza kusimama ukaone utukufu wa Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Nataka mwenye yako na Biblia akaweze kusoma kitabu cha Luka mlango wa 19 kwa haraka sana, ule mstari wa 41. Luka 19 mstari wa 41. Mwingine atufungulie kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 ule mstari mtoko wa 24.
Haleluya. Kwa hivyo Luka 19 kuanzia mstari wa 41, neno la Mungu linasema hivi: alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Amen. Soma mstari wa Waamuzi 6 mstari wa 24 peke yake, mstari tu mmoja.
Biblia inasema hivi, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalomu. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Maandiko yanatuambia kwamba siku moja Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu, na wakati alikuwa anaingia Yerusalemu aliuangalia, aliuona Yerusalemu. Tuko na tofauti ya kutazama na tuko na tofauti ya kuona. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu aliuona Yerusalemu. Wakati alikuwa anaingia Yerusalemu, aliona Yerusalemu, na Yerusalemu ilikuwa imeumbika. Tunapozungumzia kuona ni kana kwamba sasa hivi tuko hapa Yutea, lakini vile tuko hapa tunaweza katika akili yetu tunaweza kuona Kiminini, lakini hatuwezi kutazama Kiminini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa kuona Kiminini ni kwa vile unajua kule watu ambao wamekaa Nairobi kwa sasa wakiwa hapa Yudea wana uwezo wa kuona Nairobi penye wanakaa, lakini hawawezi kutazama Nairobi wakiwa Yudea.
Yes.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu, naye akainua macho akaona Yerusalemu. Alipoona Yerusalemu, Yesu hakuona Yerusalemu vile iko. Maana wakati Yesu alikuwa anaona Yerusalemu, alipoingia Yerusalemu alikuwa pia anautazama. Sasa alikuwa anafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Alikuwa anatazama Yerusalemu na macho, na alikuwa tena anaona Yerusalemu. Yaani Yerusalemu wakati ule, wakati anaona Yerusalemu ilikuwa imerembeka. Ulikuwa ni mji ambao unapendeza, mji ambao unavutia, mji ambao uko na kila matunda. Yesu alipoona Yerusalemu na matunda ambayo yamekaa Yerusalemu, Yesu akatazama akaona shughuli za watu wa Yerusalemu vile wanashughulika kurembesha mji. Alafu Yesu akafua macho yake ya kiroho akaona mbele, baada ya miaka kadhaa ambayo inakuja, kitu ambacho kitaweza kutendeka katika Yerusalemu, hali ambayo Yerusalemu ambayo inapendeza kwa sasa, hali ambayo itakuwa baada ya muda mfupi ambao unakuja mbele.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yananiambia kwamba alipoona mambo ambayo yatakuja baada ya miaka kadhaa huko mbele, Yesu akaanza kulia. Akaanza kulilia Yerusalemu. Na akalia akisema, Yerusalemu, kama ungejua mambo ambayo yatakuja baada ya miaka 3 hapa mbele, kama ungejua. Na akasema ya kwamba lakini sasa mambo haya yamefichwa kwako, yamefichwa kwako, hauwezi kuyaona.
Yeah.
Lakini Yesu kwa sababu alikuwa ameyaona, yeye akaweka kilio. Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu alikuwa analia, wapendwa, ilikuwa watu wa Yerusalemu wenyewe wamefurahi. Wakati Yesu alikuwa analia, watu wa Yerusalemu wenyewe walikuwa wanasherekea. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo wapendwa ambayo sisi tukiingia Yudea tumeingia hivi. Kuna mambo Mungu anakuonyesha. Mambo yenye Mungu ananionyesha miaka 3 mbele. Lakini kwa sababu mtu wa Yudea mwenyewe amefumbwa macho, Yesu anasema ya kwamba lakini mambo haya yamefichwa kwako, hauwezi kuyaona. Na akasema ya kwamba kuna siku inakuja, adui ataingia katika Yerusalemu, naye atakuteka nyara, atajenga ngome, Yerusalemu ikuwe ndani ya ngome, na katika ngome kule, ndani ya ngome hauwezi kutoroka. Atakusakia ndani ya Yerusalemu yenyewe, atakusaka wewe pamoja na watoto wako, hata kuachia hata jiwe juu ya jiwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini ni kwa sababu ya nini? Sio kwa sababu ya kukuwa na njia. Njia ilikuwa, hata muda ulikuwa. Maana mambo ambayo Yesu alikuwa anatazama sio ndio mambo ambayo Yesu alikuwa anaona.
Yeah.
Sasa mambo ambayo Yesu alikuwa anaona ilikuwa itakuja baada ya muda. Na huo muda ili ufike, huenda kama ni mwaka mmoja au mwezi mmoja au wiki moja, kama kungekuwa na mtu ambaye macho yake yamefunguliwa, mambo haya yatafichwa kwake, huyu mtu angechukua hatua ya kutumia huu muda kabla hiyo mambo yenye Yesu ameona itafika, akaweze kutafuta ni mambo gani iletayo amani.
Yeah.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana Yesu anasema ya kwamba mambo iletayo amani imefichwa kwako. Na sasa kwa sababu kuna uzuri unaendelea, hauwezi kutafuta mambo yaletayo amani kwa sababu uko katika sherehe, uko unasherekea, uko unakula vyenye umefuna, lakini haujui ya kwamba baada ya muda kuna kitu kinakuja ambacho kitakufunga ukuwe mateka ndani ya boma yako yenyewe. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, Yesu alipokuwa akizungumza maneno haya, kama wewe na mimi tungekuwa na macho tukajua. Wapendwa, mimi naangalia kwetu, kama Mungu hangeniokoa singekuwa.
Lakini wewe fikiria, mama yangu wakati alikuwa ananinyonyesha matiti yake, kama angejua ya kwamba aka ananyonyesha mlevi, anganinyonyesha na hiyo upendo yote. Lakini kwa sababu alikuwa ananyonyesha mlevi, ananyonyesha mtu wa kunywa bangi, ananyonyesha msherati, na anamnyonyesha na kumuosha na kumpenda, ni kwa sababu haya maneno, usherati na wizi na uongo yote, ulevi ilikuwa imejificha kwa mama yangu. Mama yangu angejua, hangenipenda hivyo kwa miguu yake.
Yeah.
Lakini kwa sababu mambo haya yamefichwa kwake, aliweza kunipenda kwa kutokujua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wapendwa, kuna mambo ambayo saa hii Mungu anaangalia. Anaangalia mwili wako vile uko na afya, anaangalia vile uko na pesa, anaangalia vile uko na akili yako mzuri. Kuna watu wengine wasimu, wewe ni mzima, lakini Mungu anakuangalia vile unaangalia nyama yako. Mimi kuna wakati nilikonjeka, wakati mmoja nilikonjeka miezi 8 ndio nikaanza kazi ya kuhubiri hii. Mimi Mungu alinikujia nikiwa hospitali, ndiye akaniambia mambo ya kuhubiri. Nilikuwa nimekataa mambo ya kuhubiri. Nilikonjeka miezi 8. Na wapendwa, nilikonjeka miezi 8 hiyo. Mimi wakati nilikuwa kabla sijaanza kukonjeka, nilikuwa natembelea kilo 62 hadi 63. Lakini nilikonjeka 8 months, nikakuja mpaka nikakuwa na kilo 42. Na watu wakawaita, kwa sababu mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa msherati, wakamaliza kwamba hii ni ukimwi inamaliza yeye. Hiyo ndio ilikuwa jibu ya watu. Lakini Yesu aliponikuja akaniokoa, walikuwa wananipima hawaoni ukimwi.
Yeah.
Yesu aliponiokoa akanitoa tena kilo 42 akanipeleka saa hii niko 60 kitu. Huyu Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, wakati wewe uko na afya yako vile uko nayo hivi, mambo ambayo shetani amekupangia kesho hauwezi kujua.
Yes.
Hauwezi kujua wivu yenye shetani yako naye na hiyo mwili.
Yes.
Haujui. Na ndio maana unaweza kujipa shughuli. Ndio maana unaweza kuona Jumapili niko na shughuli. Ndio maana unaweza kuona ya kwamba mipango ya kanisa inanichelewesha. Ni kwa sababu kuna mambo imefichwa, haujafunuliwa macho ukajua.
Yeah.
Kama ungejua kesho itakayotokea, kama ungejua saa hii ya kwamba mtoto wako wa miezi 4, mtoto wako wa miaka 5 saa hii ako na spirit, ako na roho ya wizi wa pikipiki, na ataiba pikipiki akiwa na miaka 20, atapikwa mawe kimini akufe. Ungekocha wapige mawe akufe ndio ulie.
Yes.
Ungelia saa hii.
Yes.
Lakini kwa sababu mambo haya yamefichwa kwako, yamefichwa kwako, hauna nafasi ya kutafuta amani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wenye wamezaa watoto walevi, watu wenye wamezaa watoto washerati, wamezaa watoto wezi, kama wangejua ya kwamba nimezaa mwizi, hangegoja huyo mwizi wamuue kwa duka ya mtu ndiye aliye.
Oh, yes.
Angelia sasa kama bado ananyonyesha mtoto.
Yes. Yes.
Lakini kwa sababu wapendwa, mambo haya yamefichwa. Yamefichwa. Na sisi tukileta injili watu wanaona kana kwamba tunatafuta kukula, ni kawaida ya watu. Lakini tumeleta Yesu ambaye ako na amani.
Yeah.
Tumeleta Yesu ambaye anaweza kubadilisha. Wewe unaweza kuwa utapata mtoto mwaka wa 2024, na huyo mtoto wakati hujampata tayari laana imeweka dhambi ndani. Huko unaenda kutafuta mwizi, una habari. Unaenda kutafuta mlevi, hauna habari. Unatafuta kama mzee au mama ambaye ameshapikwa na mtoto wake, angejua mtoto wake akiwa kwa miguu ya kwamba huyu kijana atanipiga akiwa na 20 years, angemfinyia kwa miguu, hangemlea.
Yes.
Lakini kwa sababu hii mambo imefichwa, unaachishwa tu unyonyeshe mtu mwenye kiburi, umnyonyeshe, umnyonyeshe, afike miaka 20 akupike, ndio mlaani. Kwa sababu ya nini? Hii maneno imefichwa kwetu.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Wazee wetu kama wangejua ya kwamba wakiabudu miungu Mungu atatunyang'anya mashamba, hawangeweza kuabudu miungu. Lakini kwa sababu hawakujua, Wakachengea shetani miungu madhabahu, wakatoa sadaka yao kwa kimila. Walipofanya hivyo, kwa sababu mambo imefichwa, ndiyo matokeo mashamba ambayo ingekuwa yetu iliuzwa. Haleluya!
Amen.
Mtu mwenye anakufa saa hii ukimwi, kama angefunuliwa ajue ya kwamba hii usherati, wakati huu nitapata ukimwi, hata wanaume watanikataa, angekataa kwenda kufanya usherati. Lakini kwa sababu hii mambo imefichwa kwake, sasa anaona ni raha. Lakini wakati ambapo atapata ukimwi, mwili uanze kukonga alama, hata yule mpenzi wake hawezi kuchukua simu yake. Kama angejua ya kwamba huyu mtu mimi, hii spirit ya usherati itanipa magonjwa na marafiki watanitoroka, angetafuta mambo yaletayo amani, ili ya kwamba amani iingie, hii spirit ya usherati itoke, aombe Mungu ampe ndoa, naye aisha akimtukuza Mungu akae kwa amani.
Yes.
Lakini kwa sababu haya mambo yamefichwa, yamefichwa wapendwa.
Yes. Saidia mtakatifu.
Yesu anasema yamefichwa.
Saidia.
Adui atakuja, atakufungia ndani ya boma lako. Hamjawahi kuona nyinyi, najua hamjawahi kuona, lakini mimi nimeshaona. Mimi nimeshaona. Babu yangu alikuwa na shamba zaidi ya eka 50. Akakawia baba zangu. Lakini babu yangu alikuwa mwabudu miungu, alikuwa mtayarishaji, omuhevi. Yeye ndiye alikuwa anasimamia kimila. Wakati baba zangu waliweza kusoma, hawakupata kazi. Baba yangu alisoma sana kupata kazi. Lakini baba yangu alipewa shamba kukaa. Lakini nilipokotesha hiyo nyumba, nikiwa ndani nafanya biashara ilikataa. Na ni shamba ya kukaa. Biashara ilikataa, wakakuja wakafunga vitu wakatupa nje. Na ni shamba ya kukaa. Wakusaa baba yangu. Maandiko yanasema, Yesu anasema nini? Kwamba adui atakuja, atajenga boma akufungie ndani. Na ndio unaona saa hizi mtu mwenye alijenga madhabahu ya miungu akaabudu miungu akaacha Mungu, anaweza kuwa na shamba eka 100, na baada ya miaka mjukuu wake mtu atakuja anunue shamba hapo, ajenge nyumba na wamwandike kazi apalie mandizi kwa shamba ya kuka yake.
Oh.
Hamjawahi ona hiyo? Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu adui, Mungu alituma adui. Haukujua hii mambo yalifichwa, ilifichwa, haukujua. Babu yako wakati alikuwa anafanya kimila hakujua, wakati alienda kwa waganga hakujua, wakati wa upira alikukujia wewe. Maandiko yanasema ya kwamba haukutambua wakati wa kuuchiwa kwako, haukujua.
Yeah.
Hatuwezi kutoka Kimilili tukuje hapa kufanya sarakasi.
Yes.
Hatuwezi kuacha shughuli Kimilili, tuko na kazi tunafanya. Sisi ni wahubiri na tunafanya biashara kwa sababu ya mahitaji ya huduma na familia zetu. Tuko na familia. Siwezi kuacha familia yangu kuanzia jana nikae mpaka Jumatatu, alafu wewe ubaki na hiyo laana. Nilikuwa nimekuja kufanya kitu gani?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu haya yamefichwa kwako, hautaki unyenyekee, upatilishe. Gideoni, baba ya Gideoni anaitwa Yoashi, alipojenga madhabahu ya miungu, akaweka, akajenga Ashera, akajenga madhabahu ya kuabudu miungu Baali, akaweka kwa boma yake. Hakujua siku moja ya kwamba kupitia kwa madhabahu haya madhabahu itafanya Mungu atume wa Amaleki, atume wa Filisti, wakuje wateke Waisraeli nyara.
Yeah.
Waisraeli wanalima mahindi, Wafilisti wanakuja na ng'ombe inakula. Waisraeli wanalima ngano, Wamisri wanakuja na punda inakula, wanafuna wanaenda nayo. Ni kwa sababu ya madhabahu ambayo imepandwa katika boma la Yoashi.
Oh, yeah.
Yoashi hakujua ya kwamba hiyo madhabahu itafanya Waisraeli walale ndani ya mashimo kwa sababu ya adui.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Waisraeli siku ambayo walimlilia Mungu, wakafumbua macho, wakamlilia Mungu, Mungu akatuma nabii akasema, mliniacha, sasa rudi mnijengee madhabahu.
Yes.
Akaenda Gideoni, Gideoni akaenda akabomoa madhabahu, akakuja akajenga madhabahu,
Yes. Yeah.
Yes.
akayaita Shalom.
Yes.
Shalom maana yake amani.
Yes.
Waisraeli walipoenda kuabudu walipata amani. Mungu akaleta ujuzi, akaleta hekima.
Yes. Yes. Yes.
Waisraeli wakafahamia Wafilisti, wakawamaliza kupitia kwa Gideoni.
Yes.
Kwa sababu ya nini?
Yes.
Gideoni alibomoa madhabahu na akajenga madhabahu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunapozungumzia madhabahu, tunazungumzia amani. Na sisi Waluhya Tuko na shida. Sisi tumejenga madhabahu ya miungu, lakini madhabahu ya Mungu tunataka wazungu wakuja watujengee. Babu zetu walipoabudu miungu waliuza mashamba yao, walipofanya kimila waliuza mashamba yao, lakini sisi tumeokoka, tunataka wazungu wakuja wajenge madhabahu.
Yeah. Mm-mm.
Gideoni hakungoja wazungu wakuja wajenge madhabahu.
Yeah.
Yeye alienda akachukua mali aliyokuwa nayo, akachukua mafahali, ng'ombe ya kwao, mali ya kwao, akajenga madhabahu, ikaleta amani.
Yes.
Yeah.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tubadilike wapendwa, tujue kwa madhabahu imekuja.
Ndio.
Madhabahu imekuja kuleta amani kwa nyumba yako.
Yeah.
Yes.
Mtoto wake asikuwe mwizi, mtoto wake asikuwe msherati, mume wake asikufe mapema, mke wake asikufe mapema.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Madhabahu ileta amani.
Ndio.
Mtoto wake hawezi kuwa mwizi ukakuwa na amani.
Yes.
Yeah.
Ndio.
Mtoto wake hawezi kuoleka na kurudi ukakuwa na amani.
Yes.
Huwezi kufiwa na mwanamume wako mapema ukakuwa na amani.
Yes.
Huwezi kufiwa na ukataliwa na mwanamke ukakuwa na amani.
Yes. Ndio.
Yeah.
Madhabahu ilikuja kuleta amani,
Amen.
Yes.
na lazima sisi wapendwa tukaweze kutambua ya kwamba madhabahu ni yetu, na kama ni yetu, wazee wetu walitoa mashamba
Yeah.
Ndio.
Yes.
wakaleta madhabahu ya miungu, walitoa ng'ombe,
Yes.
Mm.
walitoa pesa, walitoa wenyewe wakalala kwa miungu.
Yes.
Yes.
Yeah.
Nasi lazima tutoe mashamba,
Mm.
Ndio.
tutoe ng'ombe, tutoe mbuzi, tutoe pesa, tujenge madhabahu, Mungu arejeshe baraka yetu.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpendwa, usingoje mtu, mwambie Mungu, niko hapa saa hii, ni wakati wangu.
Mm. Yeah. Yes.
Usiku itafika, Mungu hatajua PH, atajua mimi NICODEMUS.
Mm. Yeah.
Itafika siku Mungu hatajua Katoliki,
Yeah.
Ndio.
hatajua ACK, hatajua Friends, atajua wewe kama Nafula,
Yes. Yes.
Yeah.
Ndio.
atajua wewe kama Christopher, atajua wewe kama NICODEMUS, hatakiri na wewe ulifanya namna gani.
Yes. Yes. Ndio.
Yeah.
Na hivyo hivyo shida ikikuja itakuja kwako binafsi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kuna nafasi ya kurejesha hii hali, kuna nafasi ya kurejesha ndoa zetu, kuna nafasi ya kurejesha baraka zetu, kuna nafasi ya kurejesha amani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Tupomoe madhabahu na tujenge madhabahu.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usingoje kusurutishwa, usingoje kusukumwa, usingoje kulia.
Yes. Yes. Yeah.
Mimi niliamua, mimi siwezi kulia wakati mtoto wangu amekufa,
Yeah. Ndio.
Yeah.
siwezi lia, mambo yake imekwisha.
Ndio.
Mm.
Mimi nalia kabla mtoto wangu hajakufa.
Yeah.
Huu ndio wakati wa kulia, huu ndio wakati wa kulia,
Mm.
Yes.
ili Mungu asiruhusu kifo kikuje.
Yes.
Yeah.
Mimi siwezi kulia kwa sababu mwanamke amekufa, nalia asikufe kabla hiyo kifo haijakuja.
Yeah.
Yeah.
Kubadilisha akili wapendwa, wakati neno la Mungu linakuja vile limekuja, huu ndio wakati wako.
Yes.
Maandiko yanasema wakati ndio huu, usingoje wakati mwingine.
Yes.
Wakati umesikia neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Huu ndio wakati wako ubadilishe mambo ambayo imejificha.
Yes. Ndio. Amen.
Madhabahu ndio inaleta amani.
Yes.
Gideoni akajenga madhabahu akayaita Shalom.
Yes.
Shalom yake ni amani.
Yes.
Watu walipoenda kuabudu katika madhabahu yale walipata amani.
Yes.
Mungu alileta ushindi. So wapenda kuambia kwamba jioni ya leo kama unasikia ya kwamba unataka Mungu akupee roho ya kufumbuliwa macho, nataka uchukue hatua, ukasimame na ukasonge, na mimi nikaweze kunena jambo juu yako jioni ya leo, ya kwamba kuanzia leo macho yako yanafumbuliwa, ili
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes.
Yeah.
ukaanze kuona ni kitu gani ambacho
Hallelujah.
Yeah.
Mungu aliweka kwako, ukabadilishe uzao, ukabadilishe historia ya kwenu, ukaweke historia ya Mungu, maana wewe ni wa Mungu.
Mm. Yeah.
Haleluya!
Amen.
Nataka wimbo wa kuabudu. Na mpendwa, songa tu hapa kama unasikia. Ninene neno katika anga yako, ninene neno katika anga yako jioni ya leo, ili Mungu akalete mabadiliko, ukaanze kuenda kanisani ukijua ya kwamba unaenda kutengeneza amani ya kwako. Huendi kanisani kwa sababu unaenda kutengenezea pasta anga, hauwezi kutengenezea pasta amani. Mimi naenda kanisani kutengeneza amani yangu, nawe uende kanisani kutengeneza amani yako, ili Mungu wetu akaweze kujionyesha. Uko na sababu ya kumtukuza Mungu. Oh Yesu, asante. Nataka mnimbie wimbo wa angalia, angalia Bwana, angalia Bwana. Tuko hapa Bwana akaangalia.
Wana wako tunakuabudu, tuangalie Bwana. Angalia Bwana. Sisi wana wako tumenyenyekea, tuangalie Bwana. Angalia Bwana. Tunakungoja mahali hapa,
Yes.
Kunifia msalabani. Kuanzia sasa Bwana, nimetambua kwamba kuna jambo lilikuwa limejificha, ndio maana nimeteseka. Bwana, asante kunena nami siku ya leo. Ninakuomba Bwana ya kwamba siwezi kujifungua mwenyewe, siwezi mwenyewe kufungua macho yangu ili nikaone mambo yaletayo amani, lakini wewe Yesu ndiye uliye nayefungua macho. Nimekuwa kipofu kwa muda, nilikuwa sijajua. Sasa nakulilia Yesu, unirehemu. Yesu unirehemu, uliyerehemu Bartimayo, unirehemu siku ya leo. Bwana, unifungue macho, unionyeshe la kufanya, nilete amani kwa maisha yangu, nikusifu kwa furaha. Asante Bwana, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, hawa ni watumishi wako ambao uliwakusanya jioni ya leo. Wameteseka bila kujua, lakini leo Bwana umetuma neno lako kwao, nao wamelikubali na kunyenyekea. Yesu, ninakuita sasa kwa mamlaka uliyotujalia, fungua anga yao, fungua macho yao. Kuanzia leo hawatafukuzwa katika makao yao. Kuanzia leo hawatalazimishwa kuabudu. Wenyewe wanaamka kwenda kutafuta amani yao katika madhabahu haya. Asante kwa acha mtumishi wako, usaidie Jehova. Asante kwa acha uongozi umeweka ndani yake. Bwana, wacha madhabahu haya ikafanye baraka kwa watu wako hawa, ikafanye amani kwa watu wako hawa, ikalinde uzao wao, ikalinde uzao wao, ikalinde maono yao, ikalinde watoto wao, ikalinde mali yao katika jina la Yesu Kristo. Ninabomoa kila madhabahu iliyojengwa na wazee ambao hata hawa hawaelewi, madhabahu ya miungu, madhabahu ya kina Yoashi ambayo imeleta mahangaiko, imeleta mahangaiko, imeleta ukataliwa, imeleta magonjwa. Ninayang'oa sasa, ninayang'oa yote, ninayang'oa sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, wewe ni Mungu. Wacha kuanzia leo anga yao ibadilike. Na nena anga mpya juu yao, na nena anga mpya, na nena anga mpya. Kuanzia leo wataona maono mapya, wataona ndoto mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninanena nchi mpya, nchi ya miungu imeondoka, nchi ya miungu imeondoka. Nanena nchi mpya, nanena udongo mpya juu yao. Kuanzia sasa shamba yao imebadilika, watoto wamebadilika, nchi yao imebadilika, wanaishi kwa mbingu mpya, wanaishi kwa nchi mpya katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, pokea sifa, maana wewe ni Bwana. Mwenye aliacha matatizo nyumbani, akirudi sasa anakuta amani kwa neema yako. Na miujiza hii Bwana ikaweze kuwafanya wakutafute usiku na mchana, na ukawatendee mingi. Nasi tutakaposikia ushuhuda huu Bwana, tutakutukuza, maana wewe ni Mungu. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe. Mungu wa Israeli aweze kuwabariki.